Kosa kubwa ambalo wengi wetu tunalifanya ni kuishia kujiuliza kwamba ni kwa nini hatupati aina ya watu wale ambao tunatamani kuishi nao au ambao tunatamani kuwa nao kwenye maisha yetu, kabla ya kujiuliza ni kwa jinsi gani na ni kwa kiasi gani sisi tumejaribu kuwa aina ya watu ambayo tunataka tuipate kutoka kwa watu wengine. Na hii ni kwenye engo zote za maisha. Ukweli mchungu ni kwamba kila mtu anavutia aina ya watu ambao wanafanana au wanaendana na yeye. Kwa hiyo ukishaijua aina ya watu ambao mara nyingi wanakuja kwenye maisha yako, ikiwa ni kazini, ikiwa ni kijiweni au kwenye engo yoyote ya maisha yako, hao ni kioo kizuri cha kukwambia wewe ni mtu wa aina gani. Na wale ambao wanaondoka kwenye maisha yako, kuna mawili: inawezekana wamebadilisha mtazamo au inawezekana wewe ndo umekuwa mtu wa tofauti. Kwa hiyo kabla ya kulalamikia aina ya watu wanaokuja kwenye maisha yako, angalia wale waliokuzunguka ili ujue wewe ni mtu wa namna gani. Na kabla ya kuwapata wale unaowataka, hakikisha wewe unakuwa aina ile ile ambayo unataka ije kwako. Usishangae kuona wao wanaanza kukutafuta wewe hata kabla ya kuwaendea, kwa sababu tayari utakuwa ushakuwa aina ya yule yule mtu ambaye unamtaka.